Jibril alayhi salam alimteremkia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aya ambayo ilimfanya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliye sana. A'udhu billahi minash shaitani rajim, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u as-salah wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya, wataacha baada ya kuondoka kwao vizazi vinavyokuja baada yao wao watapoteza swala zao, hawatozihifadhi. Akamuuliza Jibril alayhi salam, umma wangu watakuja watu watapoteza sala, huku analia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuna watu hawasali, yapita mawiki, miezi, miaka hajamsujudia Mola wake.
Ka ke
Sasa hali zetu zitakuwa nzuri vipi? Watu wanalalamika kila siku, maisha magumu, biashara hazinyooki, hakuna maelewano, huzuni, stresi, na watu sala hawazihifadhi.
sala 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 ni
Ni nuru, sala ni baraka, sala ni kheri, mafanikio. Sala ndiyo inayotukataza maovu na machafu.
hai
Haitoshi kujua umuhimu wa sala mbele ya Allah, ndiyo ibada pekee iliyofaradhisha mbinguni.
huwa
Sala ndiyo nguzo ya dini. Tofauti baina ya Muislamu na kafiri ni sala. Sala ndiyo tendo la mwanzo litakalohesabiwa siku ya Kiyama. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tambueni kuwa bora ya matendo yenu yote mnayotenda ni sala.
ma
Ibada ya haji anaweza mmoja akaambiwa asifanye kwa sababu hawezi yeye kufanya ibada ya haji, hana uwezo. Huenda mtu asitoe zaka, fakiri, na huenda mwingine asifunge kwa sababu ya maradhi au uzee. Unaambie kuna sababu gani inamfanya mtu asiswali?